Hii ni Mtoro TV.
Waislamu, baba mmoja alitoka kazini anarudi nyumbani. Alipofika tu kapaki gari, kaanza kulia, mke wangu nakufa, mke wangu Allah, mke wangu, mke wangu nakufa, nakupenda mke wangu. Mume wangu, kuna nini? Mke wangu, mimi nikiwa kazini nimemwona babu na baba marehemu, wote marehemu, na bibi wote marehemu, wananiita njoo njoo njoo, na alafu kichwa kikaanza kuniuma, au ninajua naondoka mie, naondoka mie, mke wangu naondoka. Mke kajitahidi kulibeba libaba, anashindwa, watu wanakuja wanamsaidia, naye mkono, yalla nakufa mimi, yalla nakufa mimi, naogopa ndugu zangu wasije wakamnyanyasa mke wangu. Kila akisema, yani kumsifu mke tu, mpaka chumbani. Ndio kuna ile shungi ya njano nilikuletea juzi, shungi ya njano wewe Yanga, basi nakuomba njoo nifunge kichwani. Kichwa kina mke wangu, kuna panado hapo? Zipo. Daktari ameandika tuna meza ngapi? Mbili. Nipe 10 zote tumboni. Kuna mme wangu mkono hauna nguvu, mke wangu sasa ninaanza kuona, unaona Waarabu hapa, sika naona waona, nadhani wanakuja kutaka kunichukua mke wangu. Mke anamlisha mume chakula, mume kenda adabuni, anaswakishwa na mkewe, anaogeshwa na mkewe. Ya laiti tungeliwapata wake kama hao. Haya, kalala. Kila dakika 10 mke anashtuka, anamtazama Mungu, anakoroma. Akisikiliza hivi, safi, mwili umepoa. Kila dakika maskini mtoto wa hana raha, hana raha. Asubuhi, mume wangu, mume wangu, usiku nimeona kama kidogo homa imetulia, utaenda kazini? Ah, mke wangu sasa hivi na mgongo na kiuno na paja, afra ya meno mawili haya yanauma, dalili za kufa mke wangu. Sasa mume wangu nifanyeje? Bora nikupeleke, usinipeleke hizo hospitali hizi za Sogea twende, peleke hospitali kubwa, nipeleke Aga Khan, Regency pale. Lakini sasa mke wangu utanipeleka gari na mafuta ya kufika kule Aga Khan mbali. Chukua kadi mke wangu, nenda kule MBC City Drive kule mjini ndio kuzuri mke wangu. Unatoa pesa nyingi, toa pesa kabisa za kutosha, kukiwa msiba watu wale wachinjiwe ng'ombe na kadha wa kadha, gari itakufikisha kule. Mke akasema mimi na akiba kidogo, ngoja niende sheri niweke mafuta nende benki. Anakwenda wanaweka mafuta, anafungua kipochi, kadi haioni, ile pesa yake haioni. Akamwambia vijana, iwekeni gari pembeni, bodaboda njoo turudi nyumbani, niende nyumbani nikachukue kadi, nimesahau na pesa. Anarudi, mlango wa kuingia uani upo wazi, fungua mlango, nyumba kubwa, mlango upo wazi. Anaingia chumbani tu, anamkuta yule mume wake yuko juu ya mfanyakazi wao wa kike. Tenda matendo aliyoharamisha Allah, matendo ya zinaa, matendo ya zinaa. Imamu tanisamehe, nimepata mashtaka katika nchi nyingi za Afrika Mashariki.
Kwamba wamekwisha kaa takriban miezi 6 hawajasikia hutuba za zina misikitini. Haya, Imam nimeyafikisha. Mengine utajaza mwenyewe Imam. Kwa nini hatutoi hizo hutuba? Mwenyezi Mungu tunusuru. Wakanituma tena ujumbe kwa makamerameni, hawarushaji hata viklipsi vidogo vinavyozungumzia ubaya wa zinaa. Ujumbe umefika, lakini makamerameni mtanisamehe. Mimi kuna kamerameni mmoja hapa rafiki yangu sana wallahi. Wallahi, kisikia niko Tanga anakuja, tunakwenda naye maskini, tunakula mahindi, tunalala. Mwenyezi Mungu aikuze kazi azikuze kazi zenu na kupeni wepesi na ajaze mifuko yenu pesa nyingi za halali. Alete matajiri wa kupeni pesa. Tunarudi. Mume wangu, alhamdulillah umepona. Haya. Akafunga mlango. Malizeni kwanza shughuli zenu, kisha ingieni chooni muoge, alafu njooni na mazungumzo na nyinyi hapa sebuleni. Kile kibinti kifanya kazi maskini, bado kidogo dogo tu hivi. Vitu vingine vimesimama hivi maskini. Bado kidogo, mama ameshakuwa mtu mzima huko. Akusubirini hapa sebuleni hapa. Wameoga, mume anakuja, mke anamuuliza ile shungi ya njano niliyokufunga kichwani ipo wapi? Mke wangu, mke wangu. Sawa, tulia binti, mama, dada, nisamehe, tulia. No, nimekuita na nimejawa na tabasamu, siwezi kabisa kufanya machafu ati kwa kuwa na wewe umefanya machafu na kuahidi, lakini kuanzia leo nimekusamehe liwajhi llah, kwa kumridhisha Allah, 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 nimekusamehe na hatutoyazungumza tena hayo. Sababu ya kukusamehe na mimi kesho nisamehewe na Allah siku ya hesabu. Binti, nawe nimekusamehe, kusanya nguo zako nikupeleke stendi ya mabasi nikurudishe nyumbani, lakini tutakwenda benki nikupe mshahara wa mwaka mzima. Yule binti akasema, lakini dada, mama, na mimi naomba nikwambie kitu baada ya kunisamehe. Akaka mchezo si mara ya kwanza tunakafanya, hata siku ile alikutuma akakwambia uende ukamuone yule rafiki yako na akakupa pesa mpelekee na chakula. Alikuwa ni njia ya kutaka kuingia kwenye ako kamchezo. Mimi na mimba miezi 4 unanirudisha nyumbani nikafanye nini? Yule mama akasema, nitazungumza na mama yako, nitaelea mimba na utakapojifungua nitamchukua mtoto na nitakupa mtaji. Faman afa, yule anayesamehe, wa aslaha, akapotezea na kuendeleza udugu, fa ajruhu ala Allah, ujira wake uko kwa Allah, kwa Allah. Kusamehe. Wewe usiposamehe, mama yako amekufa na amesamehe. Akiwa na mimba yako alikuwa anaparamia mti wa mapera, watu wanamuona wanasema, hii mimba naye huyu mama atakuja kuzaa kitoto kibaya. Amekuzaa wewe, sasa leo umekuwa meneja. Kwa nini hutaki kusamehe mfanyakazi wako?
Kwa nini unamfanya mfanyakazi wako we maskini?
Hii ni Mtoro TV.